Siku moja kabla ya hoja ya kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua kusikizwa katika bunge la Seneti, viongozi wa makanisa katika kaunti ya Kisii wamerai Seneti kutekeleza wajibu wao bila kushurutishwa na vilevile kuzingatia utaifa. Wakizungumza mjini Kisii katika hafla maalum iliyowaleta wachungaji wote kuombea taifa la Kenya, wachungaji hao wamesisitiza umuhimu wa viongozi nchini kutekeleza wajibu wao kisheria. Aidha, walisema kwamba malumbano yanayozidi kushuhudiwa miongoni mwa viongozi nchini ni ishara kwamba taifa linaelekea mahali pabaya na kuna haja ya kila mmoja kuungana ili kuombea taifa la Kenya.
Wasiende mkondo mwingine ambao sio mkondo wa haki. Kweli wafanyie haki, wamhukumu katika haki na wamsikize katika haki, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye alichaguliwa na wananchi, vile rais wetu alichaguliwa na wananchi. Hivyo tunapaswa kwamba kama rais wetu vile anavyosikiliza, tunamshukuru sana, apatie Senate nafasi wanapofanya uamuzi kwamba aendelee ama asiendelee.
The church is not enjoying to see a lot of confrontation amongst our leaders that we chose. That is where we are seeing the National Assembly, the Senate Assembly. Once you are taking your business, we want to say that we want institutions which are free from state capture, so that you can take up your independent decisions based on what the Kenyan mwananchi wants.
Wakati wowote ule ambapo mnapata nafasi nzuri ya kuja kanisani kuabudu, tukaipatie kanisa heshima kabisa katika ibada, kwa sababu muda mwingi imekuwa kwamba hata wakati wanasiasa wanapokuja katika makanisani wanatumika kanisa kuwa mahali ambapo wanatusiana na wengine kurushiana maneno. Na kama kuna ujumbe wowote ambao hupo na unataka kuusambaza kwenda kwa wananchi, tafadhali isifanyike kwa madhabahu ya kanisa, wache ikuwe nje ya kanisa ama sehemu nyingine ile, ili heshima ya kanisa ikaweze kuwepo.